Thank you once again, Mama, for opening your doors to us, to this home that is definitely a legendary home. For us as the young new leaders in this country, we know we lost a leader. But today, out of your strength, Mama, with your family and beautiful family, out of your wisdom, Mama, you continue to warmly and strongly continue the legacy of none other than the historical legend of this country. I continue to say in your words that you stated today, thank you to His Excellency William Ruto for bringing us together, because as a special elect, I come from the other party. But today we are here as one family because we are one Kenya. I love it, Mama, as the mama of the nation, that you continue to champion the legacy of unity, the legacy of oneness, of people coming together. Problems will always be there. Ups and downs will always be there. But Mama, thank you. You keep on saying, my children, let us continue with the warmliness that our father, Raila Amolo Odinga, left for us. So sisi tunasema happy birthday tena sana kwa familia, kwako mama mzazi. Tunakutakia mema na tutazidi kuwa na wewe. Sisi kama wana Nairobi hatukuwa mbali, tulikuwa katika shughuli zetu za kawaida, na wakati tulisikia una mazungumzo kidogo ya leo, sisi kama viongozi wa Nairobi tulisema tutakuja tuwe pamoja na familia yako. Umetukaribisha kwa moyo mkunjufu. Sisi tuwakushukuru sana tena sana, ishara ya kwamba Kenya yahitaji umoja ambayo wewe umezidi kuimarisha. Kwa hayo mengi na machache, utanikubalia nimkaribishe ndugu yangu mkubwa, sio mwingine ila ni ndugu yetu mkubwa, chairman wa ODM wa Nairobi, Aladwa mwenyewe. Karibu sana.
As Honorable Aladwa is coming, I've got to recognize that we've got a member of parliament who has joined us. This is none other than yeye pia yuko nyumbani, Mheshimiwa Eve Obara. And as I welcome George Aladwa, Mama, we still remember you're a teacher, and we take the words that you have given us. Mama, we know you're a teacher, and you keep teaching. Once a teacher, always a teacher. We have taken very seriously the words that you've given us, that as we go out there, we ought to ask ourselves, what would Baba do? When we have a situation and the situations that we have in the country, we ought to ask ourselves, what would have Baba done? And we know what Baba did, even with the sitting president, to bring up the unity that we are seeing in the country today. And we thank Baba for that, because he left us in a very good place. What would Baba do? The Honorable George Aladwa, karibu.
Asante Mheshimiwa KJ, dada yangu Mama Ida daktari, pamoja na wajumbe wote wale tumekuja hapa siku ya leo. Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa mwaka mpya na kwa siku ya leo ambayo tumepata mwaliko kuja kusikia hotuba ya mama yetu ambaye ametuhutubia leo. Nataka kumshukuru kwa hiyo hotuba, ametuhimiza kama wanachama wa ODM tukae chini tuzungumze mambo yetu vile baba angetaka tukue, na hiyo ni jambo la maana sana kama wanachama tuyabebe vizuri. Mheshimiwa Raila alikuwa mjumbe wa Nairobi, na ndio kwa sababu tuko hapa kumuenzi na kusema tulipoteza kiongozi wa maana katika taifa letu la Kenya, katika East Africa na Africa na ulimwengu mzima. Hatujapona, lakini namshukuru Mungu kwa kutupa hiyo neema ya kusonga mpaka wakati huu. Kwa mama yetu Ida, Na watoto wote wa mzee tunawaheshimu na tunawapenda na tutaendelea kuwatembelea, kukua pamoja. Tuliposikia unakuwa hapa na hotuba siku ya leo, tukaona ni vyema tuje hapa tusimame na wewe. Na sisi kwa niaba ya chama chetu cha ODM hapa Nairobi, ambapo baba alikuwa mjumbe, tunataka kusema asante sana kwa baba, kwa sababu kama si support yake sisi wajumbe wengi wa ODM hatungekuwa bungeni na tungekuwa katika MCA seats na tungekuwa katika viti za juu za county. Katika 100% ya support katika uchaguzi wote umepita, 95% ilikuwa ni ya baba, 5% ilikuwa ya chama, na hiyo ndio ukweli. Kwa hivyo tunashukuru sana jamii ya mzee Raila Amolo Odinga kwa kutushikilia na muendelee kutushikilia. Katibu mkuu wa chama ako hapa na atazungumza, lakini mimi ningetaka tu kurudia tena yale mambo mama amesema. Kama tuna magombano yetu, tugombane ndani ya nyumba. Kila mtu ana maoni tofauti kwa chama ya kuzungumza, lakini tuzungumze ndani ya chama na ndani ya zile organs zetu za chama. Kwa hayo machache, Mungu abariki jamii ya Mheshimiwa Raila pamoja na Mama Ida ambaye ni dada yangu mkubwa, na sisi wote kama Wakenya. Jowi, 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 Mungu awabariki.
Members of the press, Your Excellency Mama, allow me to now bring up my senator, the senator of the City County of Nairobi, Senator Sifuna. Karibu, Senator.
Thank you very much, Your Excellency, Dr. Canon Ida Odinga, the members of the Odinga family here present with us, my sister Rosemary, Winnie, and Junior, and all your kids who are here, the members of parliament who have joined us on this particular day. I want to borrow the words of somebody who has said that walking through this gate today, Mama, has been quite surreal. It is the first time since I have known this home to come here when Mzee is not here. And today, Mama called me and she told me, "Sifuna, you look like somebody who needs a hug." And I am eternally grateful, Mama, that I have come to your home and I've gotten that hug. It is going to renew my spirit and my strength. You asked me a few things. I explained to you why I have not come back to Kango. I just honestly don't know how you and your family have been able to do it.